Huyu ndio yule rafiki yangu niliyokuambia bwana.
Yeah.
Anaitwa Masu rafiki yangu.
Masu.
Mr. Masu.
Okay. Na karibu sana Dr. Masu. Mimi naitwa Samofi, ni mkurugenzi wa hospitali moja hivi ambayo nadhani utaweza kuiona.
Ndio yule shoga yangu niliyokuambia.
Eh?
Huyu ndio yule shoga yangu niliyokuambia.
Ah, kwa hiyo na huyu ni shoga pia eh?
Ah, mimi hapana, mimi sio shoga.
Eh?
Eh, mimi sio shoga.
Mbona unaogopa? Kwa unajua tuna maana gani?
Shoga si rafiki wa kike. Au unaelewa vibaya?
Ah, shoga ni rafiki tu. Marafiki tu mashoga. Kwa hiyo na maana tulivyokaa hapa tumepata mashoga watatu.
Wewe ndio shoga mkubwa.
Eh, mimi shoga mkubwa anafuata huyu, wewe ndo unafuata. Yaani kama kishoga, yani kama kishikwambi fulani hivi.
Yaani kama huyu ni shoga kungwi, mimi saizi ya kati hapo
We mwali, shoga mwali amazing.
Mwali Kigego. Unakuja kuja yani upcoming.
Yaani pale kama forward pale ina maana hapa unamweka Msuva, hapa Tambwe, mbele pale Donald Ngoma. Utoki. Combination hii utoki. Ehe. Hebu turudi kwenye professional yako.
Mi professional ni daktari, nimesoma University ya Uturuki.
Istanbul.
Eh, Uturuki, Istanbul, Uturuki.
Ah, okay.
University pale eh.
Yeah, iko chuo nakijua kwa sababu iko chuo Yeah.
Istanbul University.
Kule ile geti la nyuma kule kutokea kwa mbele kuna mtaa mmoja unauza matikiti.
Yeah,
Mimi pale nilikuwa na ubao wangu pale.
Ngoja, yani chuo.
Eh,
Ah, huu kama masuala ya vyuo kaanza zamani.
Ndiyo.
Alimalizaga mpaka msaafu nakumbuka. Alimaliza akawa anaenda kwenye vitabu vya hadithi za Mtume.
Na sasa yani hapa tunazungumza kiprofessional kidogo kwa ajili ya kazi yani sio mambo ya kidini, sawa eh? Hapo tuache kwanza. Ehe. Kwa hiyo sasa umebobea katika nini sasa specialist yako wewe?
Specialist yangu mimi ni stomach, stomach.
Stomach, Ah, sana Ananikumbusha maeneo ya Tandale.
Masuala ya matumbo. Specialist ni stomach.
Kuna kituo pale kwa tumbo, ya stomach. Kwa hiyo wewe matumbo tu ya kina mama labda.
Kina mama na kina baba.
Kina baba.
Natibu akina baba matumbo, natibu akina mama, ngili kwa mfano.
Aya, ngili maji hizi.
Ngili navuta, natoa.
Okay.
Masuala ya ngili yote eh.
Yeah. Aha.
Ah, yani kwa hiyo wewe kwa upande huo wa wanyama ni ngili tu.
Yaani hapa anazungumzia masuala ngili ni ugonjwa fulani hivi ambao huko kwa sana sana kwa kina baba. Umeona ndio anazungumzia.
Kuna maji fulani capillary blood zinashuka ndani, maji yanadondoka taratibu, kwa hiyo anajikuta maji yamejaa.
Ya kutoka kwenye pinako kwenda kwenye valve ndio unakuta mambo kama hayo hapo yanatokea huko.
Masuala kuminimize.
Yeah. Kishikwambi fulani hivi.
hivyo Bwana.
Basi yani shogangu, mimi nafurahi sana kwa sababu umeniunganisha na mtu ambaye alikuwa adimu sana kwa hospitali yangu pale.
Sawa,
Umeona eh? Ndugu yangu. Ya, umesema umesoma mpaka kwenye level gani?
Nimefanya bachelor.
Bachelor, eh? Safi kabisa, safi kabisa. Sababu pale mimi nao madaktari wengi lakini wako kwenye level ya marriage. Wako marriage tu hapa katikati, umeona? Lakini wewe bachelor utakuwa umevuka kidogo. Karibu sana Dr. Masu, karibu sana.
Nashukuru.
Na nikuahidi kitu kimoja, kazi umepata.
Asante, na mimi sitakuangusha.
Sawa.
Na mimi sitakuangusha.
Na wewe ushakuwa shoga yangu pia. Kwa hiyo hapa ni mashoga watatu hawana kweli.
Kwa hiyo ni wewe utakuwa ni shoga mkubwa.
Mimi ni shoga mkubwa, shoga mdogo, lakini ndio shoga Kiserengeti Boys. Ndio mmeingia kwenye ushoga.
Shoga chipukizi huyu.